Sasa baba naye kwa kumwona yule Nabii Allah Yusuf ana kitu kapewa na Allah kwa ile ndoto, mfano aliona inni raaitu ahada ashara kawkaban, inni raaituhum li sajidin. Mfahamu, akaambia usiambie ndugu zako watakufanyia ile, ni kuonyesha ukubwa ataupata. Mfahamu, baada ya ndoto ile kwa sababu ameona wamesujudu kumsujudia yeye. Mfahamu, nyota aina raaitu ahada ashara kawkaba washamsa wal qamara raaituhum li sajidin. Nimeona nyota 12 na mwezi na jua zinanisujudia katika ndoto. Mafahamu, babake akajua hapa pana vitu vitapita hapa. Mafahamu, ikawezekana hapa pana vitu, na akajua mtoto wangu atakuwa na mambo makubwa sana. Ndio leo usiwaambie ndugu zako, fayakidu laka kaida. Mafahamu, kwa urefu sasa kupitisha kwa sababu na darasa tumefahamiana. Basi ukamfanya kwanza, wakajua basi sasa sisi huwa anapendwa sana baba yetu, lazima tumwepushe na baba yetu huyu bwana, haiwezekani apendwe yeye tu. Mafahamu, wakaingia hasadi ile, wakafanya vitimbi. Baba akataka kumwambia baba yao, wakafanya vitimbi vao na mkutano wao kwamba sisi tumuue. Mafahamu, afadhali yule na tumuue. Ule mkubwa wao ambaye la taqtuluhu, mafahamu, usimuue, mafahamu, twende naye tumtie katika kisima. Mafahamu, tumtupe kwenye kisima huko, watakuja watu watamtupa huko, atakwenda zake kabisa huko, hatumuoni tena. Wakafanya lile la kufanya. Mafahamu, wakamwambia babake kwamba tupe nasi Yusuf ila mataina, mafahamu, twende tukastarehe, mafahamu, na yeye tutakuwa na yeye, hatuwezi kumwacha hivi hivi, tupe. Wakampa na yeye, lakini akahusia, mafahamu, kwamba hatuwezi kufanya hivyo. Sasa wakakwenda kule wakamtia katika kisima, mafahamu, kwa ufupi, mafahamu, wakapita msafara wenda zao Misri, mfahamu, katika kuteka maji Yusuf alikuwa ile ndoa akaishika na ndoo ile, mfahamu, ukiinua jamaa, haya maji mbona mazito rai, mfahamu, yamekuwa mazito haya maji, kuliko nini hapa? Kumbe ni Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Mfahamiana vizuri, wakaenda zake Misri. Baada ya kukaa ule mfalme alikuwa kwa wakati ule, mfahamu, waziri alikuwa mkuu wakati wa mji wa Misri. Yakatokea mengi sana, ni kisa kirefu, lakini tunaeleza kwa ufupi tu. Yakatokea katika kutokea, mafahamu, na Nabii Allah Yusuf Mwenyezi Mungu akampa sura nzuri sana, mafahamu, alikuwa na jamali ya mvuto, mafahamu, wanawake wakibabaika wakimwona Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam, ndio mke naye akababaika wa yule bwana, mafahamu, kawa haoni hasikii, mafahamu, na husemekana ule bwana alikuwa wala mdhali amin, mafahamu, tufahamiana vizuri, yasemekana, mafahamu, alikuwa ni wala mdhali amin, imeshatulana kinaya mafumbo haya, mafahamu, tumeelewana vizuri sana, mafahamu, ule mkewe kali kijana. Sasa kumuona Nabii Allah Yusuf pale, qad hamma biha wa qad hamma biha wa hammat bihi, Allahu akbar, mafahamu. Sasa ndio Yusuf pale kwa kuja mpaka ndugu zake tena waka marefu haya, yaani kisa kirefu, itakuja katika sura yake tueleze kwa urefu, mafahamu, mpaka yule bwana akafa, akashika yeye mamlaka Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Baada ya kushika mamlaka kama yale, tukamwambia muite na babako aje. Babake uko wapi? Kanaan, pale za Palestina, mafahamu ya sanamu. Tumefahamiana vizuri. Wakatoka na wale na ndugu zake, mafahamu, kwa ufupi, naeleza kwa ufupi, sio kwa urefu, mpaka magharibi tukaeleza kwa urefu, mafahamu, kwa ufupi. Tumeelewana vizuri. Wakakuja pale, wakaja wakashirikiana na yeye Nabii Allah Yusuf, wakazaana sasa. Wapi? Misri. Wametoka wapi? Sham, Palestina. Wamekuja wapi? Misri. Huko ndio hii sasa, udkhulul ardha muqaddasa alladhi kataba Allahu alaykum, ameahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwarudisha katika ule watani wenu mliotoka ya baba yenu Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wassalam. Mmenifahamu vizuri? Tumefahamana. Sasa ahadi yangu, murudi katika mji wenu, watanukum, mji wenu ambao kwamba aliahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule Misri sio kwenu. Muone mmerudi sasa, mshatoka Misri. Sasa mtaka mukomboe ule mji wenu wa Misri, ndio uko wapi? Huko ng'ambo za Sham, Palestina au Jerusalem. Mafahamu ya qaumi dukhulul ardha muqaddasa.
Fahamiana, hii ni ardhi yenye kaumu ingiani katika ardhi muqaddasa allati kataba Allahu alayhi, baada kutoka sasa wao, unafahamu, kataba Allahu lakum, alo ahidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwione haikuja kataba Allahu alaykum, unafahamu, maana iko taali kwa alaykum, hiyo ni taali kataba Allahu lakum. Huko tumefahamiana, kutiba alaykum siyam, faradha alaykum, ile ala imejulisha ni faradhi. Kataba Allahu lakum, ahadi Mwenyezi Mungu ameahidi pamoja na nyinyi. Tumefahamiana vizuri, kataba Allahu lakum, unafahamu, tumefahamiana vizuri. Tena msirudini bana. Nabii Allah Musa sasa ndio anaambia kutoka wahi na nani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa nani? Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Unafahamu? Akamwambia jamani, hatendeni, unafahamu? Wahi tumeahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tartadu, mfahamu, wala tarji'u mudbirina, usirudi nyuma, mfahamu, khawfan, mfahamu, kwa ajili ya hofu kama ilivyoambia wallahi. Walipofika pale Baitul Muqaddas, karibu ya hiyo Baitul Muqaddas au karibu ya Palestina, mfahamu, Nabii Allah kwa wahi kutoka Mwenyezi Mungu Nabii Allah Musa akawachagua watu 12, ile tulizungumza 12 naqiba, wafahamiana vizuri, kabla ya kuingia 12 naqiba, mfahamu, 12 wakubwa wao wale. Kuna kabila ilikuwa kabila 12, kila kabila itachaguliwa mtu mmoja, umefahamu? Bwana, nendeni huko mkaangalie huko vipi. Hapana, lazima tuangalie sasa, huko vipi, usiingie ingie tu bwana mpaka tujue, umefahamu? Ndio hila ni harbi, hila za kivita, na lazima tufanye hivyo. Hata tumeeleza ni hata Mtume alifanya hivyo wakati wa vita za Badri, akawatoa baadhi ya masahaba kwenda kuchunguza, umefahamu? Hapa pangia bwana. Walipoingia pale na kuanza kuona, akaona watu ni jabbarina. Umefahamu? Yameingia masala wallah, wale 12, wale 12 walipoingia ndani ya ule mji waone watu majabari, umefahamu? Majabari wenye nguvu na kutumia nguvu kwa watu na amri kwa watu, tisha na watu, umefahamu? Ndio majabari hawa, umefahamu? Huyu ni jabari, umefahamu? Maana hatari, umefahamu? Na nataka nipisha wewe niwe nitakuwa vuga vuga, ni jabari huyo, umefahamu? Sasa akakuta watu ni jabari kwa njia mbili. Jabari vipi? Kwanza ni jirefu hilo kuta, kisa miguvu hii ya ndani jitu yake swala ya Mtume Muhammad, umefahamu? Wala na ndio watu wa zamani walikuwa hivyo. Watu wa zamani walikuwa Nabii Allah Adam alikuwa ni dhiraa 60, dhiraa 60 ngapi? Dhiraa 60, umefahamu? Sema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umefahamu? Nabii Allah Adam alikuwa dhiraa 60, ni 60 dhiraa, sio? Lakini kwa tena watu shuka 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 mpaka tume kwamba sisi inatenaka kausara. Umefahamu? Gradi hiyo. Umefahamu? Kuna taratibu taratibu. Yankus al-umri na yankus al-badan. Umefahamu? Watu walikiishi mpaka miaka 1000, 2000, watu walikiishi miaka 1000, 2000 watu wakiishi. Umefahamu? Wale mfalme tangu wakati wa mpaka sasa mfalme kuna mtu huku mpaka leo, lakini 1444 umefahamu? Walikiishi watu umri wa miaka 1000, 1500, 2000 watu walikiishi. Umefahamu? Leo hatupiti 70, 80, basi wachache wafikao 90 kwenda 100, 90 kwenda 100, umefahamu? Lakini tunakufa kwa misimu 50 50, 60 60, 70 70, 80 80. Swali Mtume, umefahamu? Hakuna fikao 90 bwana, ila shadhi, ila mmoja mmoja. Umefahamu?
Unasema kalilu ma yatajawazu.
Kalilu ma yatajazaun. Anasema umati zangu umri wao baina 60 wa 70, baina 60 na 70 umri wao. Kuna chache shadhi hiyo, umefahamu, waweza kupatikana kuzidi.
Mtoto wake miaka 500, amekufa mdogo, amekufa mdogo, amekufa mdogo, miaka 500, mdogo. Mama analia, mtoto wake amekufa ni mdogo, miaka mingapi? Miaka 500. Tumefahamiana vizuri, ni mdogo sana. Kama ile kufuliwa na mtoto wako miaka 2, miaka mingapi hivi, mafahamu mdogo sana. Watu walikuwa hivyo. Mafahamu basi alipoingia wale kaona ni kauma jabbarini. Mafahamu qala ya Musa, waliporudi mafahamu wale watu 12, mafahamu wale watu 12 waliotumwa na Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Ya Musa, inna fiha, hakika ndani ya mji mfano huu Bait al-Muqaddas au Muqaddas, qauman, mafahamu kuna watu jabbarina. Inna qauman fiha, inna fiha qauman, in qauman mansubu ya inna, mafahamu wazi, fiha muqaddam jar wa majrur, mafahamu khabar inna, maana yake inna qauman fiha, mafahamu sio jabbarina. Tumefahamiana sana. Wako watu majabari, hatuwezi kuwaweza sisi. Hofu kiwaingia, qalu mu'tadilina, mafahamu ilhali kutoa nini udhuru bidhufihim, kwa yule udhaifu wao, wa dhullihim, wal khawfu inaingia, wal khawfu wal jubni, mafahamu wala musirina ala alqaras, kuingia kabisa. Nenda wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna la nadkhulaha, hatuwezi kuingia hofu hiyo, dhaifu iman, mafahamu unajua ni kitu nini dhaifu iman wazi, mafahamu msimamo wa kupigana kuambia haangalii unini nguvu, mafahamu inaangalia quwwatul iman, haiangalii quwwatul jasad, nguvu za jasad, nguvu za mwili, inaangalia quwwatul iman, mafahamu imani wazi, walikuwa na imani ya hali ya juu, sio usomi tu, uwe na imani, fahamu, sio usomi peke yake, uwe na imani katika usomi wako, una imani ya hakika. Mfano wa ule sahaba mmoja katika kupiga vita akateka mateka, basi wakaja watu wenyewe kumkomboa, akamwambia dirhamu 1000, dirhamu 1000. Basi alipoulizwa, mbona umewapa kima ambacho kwamba ni kichache? Akamwambia wallahi mimi sijui ila 1000 tu, basi mwisho wangu hesabu yangu ni 1000, zaidi ya 1000 sijui. Ndio maana nikakubali kwa elfu elfu. Sijui umenielewa vizuri, lakini walishinda. Hisabu hajui ni mpaka 1000 tu kwenda nje mbele hajui sahaba Rasulullah, lakini wakashinda. Walishinda kwa nini? Iman wal quwwa, iman wal quwwa. Sasa dhaifu iman itatubabaisha. Mafahamu, tumefahamiana vizuri eh? Wa inna lan nadkhulaha, na sisi hatuingii huko, tukwambia kabisa. Mafahamu jamii masala la nastati'u, hatuwezi kupambana nao watu kama hawa. Watu ajsadi zao ni kubwa, miili yao ni kubwa, mafahamu, nguvu zao kubwa, warefu, watu wawezi sisi ni wakubwa sana. La qudrata lana ala qitali, hatuna uwezo tukaua watu kama hawa. Wakitoka basi mfano wakati achia mji sisi tangia hata yakhruju minha, mfano inna la nadkhulaha, sisi hatuingii katika mji kama huo, hata yakhruju minha, mpaka watoke, hata yakhruju minha, mpaka watoke katika kwa mji. Fa in yakhruju minha, wakitoka, fa inna dakhilun, mfano sisi tutaingia, sababu sisi la qudrata ala qitalihim, mfano pamoja umetuamrisha kina uwezo, fa in kharaju wasallamu lana mfano al-ardha min ghairi qitali, basi tutaingia sisi. Lakini wale walikuwa wafuate amri, hakuna kitu kama kufuata amri ya Mwenyezi Mungu, na mpaka kwamba Mungu ameambia ni kwamba ataweza kuwanusuru, pamoja na kwamba wale ni mijabarina, pamoja na hiyo ubofu wenu, lakini ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka kuambia haya ni kwamba inawezekana Mwenyezi Mungu akawafanyia hilo. Mafahamu amri ya Mwenyezi Mungu, hamuna khiari katika Lakini kwa upazito wao na kasiyat qulubuhum, zimesusua nyoyo zao, mafahamu, wakawa wanaingilia na Mungu pia hatuwezi kuingilia. Baada ya Mungu kwambia ingieni amri ya Allah, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio aiyaisema, yeye ndio aiyao, mafahamu, hakika ila.